Bwana Spika,
Omosh, kuna mtu anakupigia, ongea na yeye kwanza.
baada ya kupata comedy, ningependa kujadili suala la Tanzania
Mimi muangalie. Ah, Ruto hapana.
Anti comedy.
kwanza, kwa sababu sisi wote ni Waafrika na jambo ambalo linafanyika Tanzania, tusipochunga huenda ikafanyika katika mataifa mengi sana Afrika.
Kabisa rais.
Na kitu cha kwanza ambacho ningependa, kama ujumbe huu huenda utamfikia Rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan.
Kumbe umeona network.
Ana media sana.
Wamama ama mama zetu hujigamba kwa msemo ya kwamba ajuae uchungu wa mwana
Memaliza.
Ni mama.
ni mama haswa.
Si mzazi, ni mama.
Mama ndiye ambaye husikia maumivu ya kuzaa, na mama kama rais ama rais kama mama pale Tanzania, ni dhahiri shahiri kwamba umeuona taifa lako kwa pamoja limesema ya kwamba halijafurahishwa na uongozi wako, na ni jambo ambalo limefikia ama linapaswa kufikia rais yoyote katika bara la Afrika,
Chukua hii. Rekodi hiyo. Iko sawa, ichukue. Rekodi hii.
Africa, yes.
ya kwamba utakapokuwa mnyanyasaji wa mwananchi, utakapokuwa ya kwamba hufuati sheria za nchi ama kukandamiza haki za wapinzani wako ama za wananchi ambao wana wazo tofauti na lako, basi taifa kwa ujumla litasimama against you.
Na mnyang'anyi. Wo. Kiswahili sanifu mimi na rais peke yake.
So tunataka kumwambia rais wa Tanzania Mama Suluhu Hassan ya kwamba ni jambo
Hongera.
Nyamaza wewe chang'aa imetoka.
la kistaarabu wewe kama rais kusimamisha shughuli zote ambazo mnazifanya na kuketi na wananchi chini.
Yes.
Haitakuwa jambo la aibu ukijiuzulu na useme taifa ni kubwa kuniliko.
Uo rais.
Na hapo ndiposa tunaleta ndugu yetu ama baba yetu mwenda zake hayati Raila Amolo Odinga.
Raila.
Tinga tinga tinga. Was.
Nikikumbuka Raila Amolo Odinga na kumvulia kofia, Raila hakukuwa anakubali taifa lifike kama taifa la Tanzania.
Kabisa, kabisa.
Ilikuwa inamchukua siku ama masaa chache na kumuita wapinzani wake na kuketi nao chini kwa manufaa
Na wanakula pamoja.
Ya taifa.
ya taifa lake. Kwa hivyo Mama Suluhu,
Kunywa chang'aa na
Nani?
Tanzania lilikuwepo kabla hujakuwepo.
Kabisa, kabisa.
Tanzania litakuwepo hata baada yako.
Hii speech.
Kabisa.
Kwa hivyo hata ukatalie katika kiti hilo na
Ataondoka.
kiti hicho.
ujiapishe, kifo kipo.
Kiti hicho. Sio kiti hilo.
Kama kifo kilimchukua the only immortal human being hapa bara la Afrika, Raila Amolo Odinga,
Tinga.
Hiyo ndio kwanza akijaribu
sembuse wewe ni nani? Kifo kitakuchukua mapema.
Kabisa.
Tanzania itabaki na itaongozwa, si ya kwamba watabaki mayatima wa uongozi. Kwa hivyo nasihi vyombo vyote na bara la Afrika likuje kwa pamoja liweze kukashifu yale yanafanyika katika nchi jirani ya Tanzania. Watanzania tulivyowajua, Watanzania tulivyowafahamu, kwamba ilifika wakati tulikuwa tunaona kama watu wanyonge, watu ambao hawangeweza kuyafanya yale wanayafanya sahihi.
Yes.
Ukiona Tanzania imereact the same, imereact pale, basi hili limewafika koo, basi hili limewafika mwisho.
Jua ni mbaya. Kabisa.
Kwa hivyo Mama Suluhu, watoto wako wamekuwa na nidhamu, watoto wako wamekuwa wakiwaamini na kuwapa heshima, lakini utovu wa nidhamu unakuja kutokana na tabia zenyu mbaya.
Ajiheshimu na aheshimiwe. Ajiheshimu na aheshimiwe.
Nikimalizia kuzungumzia swala la bara la Tanzania, narudi hapa Kenya.
kati ya chang'aa na maji nini kwa kichwa.
Kenya kwa sasa hivi kuna misururu ya one term na two term. Kile ninachotaka kuambia ndugu zangu, all these are political terms.
Kabisa.
Na wewe term ambayo utabaki nayo ni term ya umaskini,
Kabisa.
Huh?
kwa sababu nobody is talking about poverty term in Kenya.
Network juu rais.
Nobody is telling us how we are going to deal with Insecurity in Kenya.
Ambia hao network.
Nobody is telling us how much we are going to improve the education system in Kenya.
Network wewe. Kabisa. Kabisa rais.
Everybody is telling us Ruto must go.
One time. Yes.
So after Ruto, what next?
Kabisa, swali rahisi.
Gachagua.
Should Ruto go, then we still languish in poverty. Should Ruto go, then we still have insecurity in Kenya.
Network, rais network. A proper plan.
Should Ruto go, then we still have poor roads in Kenya.
Mmeroga, mmeuliwa kingpin.
Why are we removing dirty clothes to put on dirty clothes?
Bwana.
Swali rahisi rais.
It is high time, Kenyans, we need to style up
Kwa nini wanaweka babu nje? Juu wanajua babu
Kabisa.
and then ask anybody who is coming for any political seat.
atasema ukweli. Na umeona Ruth ameanza kuona yeye.
Yeye ndo next.
Tunatafaa kuwaulizwa maswali
Ngumu sana.
Ruto ameona anaweza kuwa next, ajipange.
na maswali haya ndio tunapaswa kuwauliza. Ndio unasema Ruto aondoke, nani anakuja?
Tena mengi. Suluhisho ni gani?
Tuambie, mtu yoyote utatuambia. Mtu huyu, swali la kwanza, je, umewahi hudumu katika ofisi yoyote ya umma?
Ya umma.
Atasema ndiyo, kwa sababu wagombea wote ambao nawaona tayari wameshikilia wadhifa ya ofisi ya umma kwa wakati mmoja.
Jamani, uchochezi na wewe uchochezi na wewe sio.
Swali ambalo tunapaswa kuuliza watu hawa ya kwamba wakati ulikuwa katika nyadhifa hiyo, ni nini ulifanya ya kusaidia mwananchi wa kawaida ambayo ulikosa nafasi ya kutosha, ambayo sasa unataka kwenda kutekeleza kama rais?
Makofi kwa rais, makofi kwa rais.
Ah, umeongea kaa tumia.
Kwa hivyo Wakenya tunapaswa kugutuka. Before you come here and tell us that Ruto is not working, tell us what is Ruto not doing and how should he do it.
Kugutuka ni buok. Kugutuka ni kututuka ama kubuok.
Simple question.
Not just coming here and singing one term, you clap. Two term, you are making a lot of noise. Three term, you are now yelling. Why? Nobody at any given point is talking about the what we call the reforms we need to have
Mimi sina tamu yoyote.
Yes.
as a country so that we ensure that there is service delivery to the common mwananchi. Utapata mimi kinachoniumiza sana ninapoketi kando, naona hawa wote ambao wanakuja hapa for one term or two term, utapata kwa wakati moja ama mbili, they have been hosted by the political leaders
Swali nyepesi. Yes.
Yes.
and they have been fed what to come and tell us.
Exactly.
We are not going to buy that kind of politics.
Nimetoka kazi rais, nimetoka kazi.
Yes.
Nimetoka kazi mimi.
Wewe umetoka kazi, but I'm saying and I'm repeating,
Hujatoka kazi.
Mwambie umetoka mjengo
90% of the people who are coming here for two term and one term ni watu ambayo viongozi fulani wameita wakaketi nao chini.
Kabisa, kabisa. Wamewadunga kitu kabisa. Kabisa.
Ukweli, ukweli hiyo.
Kama si mara moja, kama si mara mbili, utawapata na thermos ya chai, sahani ya mkate, wakiwa katika mkahawa fulani, kisha wanatoka hapo na njugu tano ama shilingi 2,000 kwa mfuko, wanakuja hapa
Kabisa. Njugu fulani. Kabisa, kabisa, kabisa.
wa Munyoro.
kutuambia two term or one term.
Na wamevaa suti.
Kabisa.
It is high time we need to talk about factors
Na wamevaa suti.
Yes.
affecting us.
Yes.
And if you are very keen, these politicians, if you are very keen, if you are very keen, the politicians who are hosting bunge members are trying to host those people who can easily be manipulated by small handouts.
Yes.
And I want to repeat it here.
Sema 5,000.
I want to repeat it here that if indeed these politicians want us to progress, and particularly if they need Bunge la Mwananchi to trump up their ideas and support, let them come and call those people here.
Acha mimi sikuenda, mimi ni mtu wa media.
Let them come and face us here in Bunge la Mwananchi Jacaranda.
Shida nani?
Waache kuchukua watu 10 wanapeleka kwa mkahawa fulani, wananunulia chai ya shilingi 100, wanawekea shilingi 200 kwa mfuko, alafu wanakuja hapa kusing one term,
Wanakana. Wanakula njugu.
One time.
neither two term, neither third term or a quarter term.
But nikiwa hai safari sawa.
Ama 7 years.
There is no term I'm going to communicate, and my stand will be, kama hatuwezi kuwa na change na kama huwezi kuja ukatuambia yale ambayo unaweza kufanya zaidi ya Ruto, Ruto aendelee na kazi yake.
Nataka kutekeleza.
If you are not going to come here and challenge Ruto soberly, then why should we remove a dirty cloth and put on a dirty cloth?
Hapo na kuunga. Amalize tujipange.
So Ruto amalize term yake atoke, mwingine pia kuja amalize term yake atoke, because the
Tujipange.
Maina Njenga achukue.
common mwananchi pia hataki kufunguka akili.
Kabisa.
The common mwananchi anangoja ni nani atamletea shilingi 200.
Awache 500,000.
It is high time, it is high time that we need to talk as a nation.
Na tusichukue mtindo kama wa Tanzania. Lakini pia naiomba serikali ya Kenya, nikimalizia, namalizia nikisema hivi, serikali ya Kenya, tumewaona baadhi ya watu mashuhuri Tanzania. Mmoja wao rais wa zamani wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya is a chief advisor to Mama Suluhu Hassan.
Wamama wao ndio wanasambaratisha Tanzania.
Wakati kimeumana Tanzania, nasikia ametoroka amekuja Kenya.
Ametoroka. Niko hapa
Kenya tukijua mahali huko tutakukujia,
kabisa.
Diamond
tutakuondoa. Diamond Platnumz, tunaona umesifu mama, umesifu mama, rudi
Mombasa
Kimeumana.
Tanzania uzidi kusifu mama. Kenya hatutaki kuwa a hideout to the people who are fueling war in their country, then they are rushing to the nearest countries to sort for shelter.
Then wanakimbia Kenya.
So Bwana Speaker, nikimalizia, let anybody coming here to debate or to support or to drum support for two term or one term akuje hapa na tueleze ya kwamba yeye anasema Matiang'i ndiye kiongozi tosha,
Na ajenda
Ah, si Matiang'i, Babu.
na tuambie yale Matiang'i alitekeleza, na tuambie yale Matiang'i atatekeleza ama anatekeleza na atatekeleza.
akiwa
kabisa.
Mheshimiwa ni Babu.
Wakati anakuja
Githurai
hapa, tafadhali Bwana Spika, let's not allow this house to be a house of heckling,
of two term.
kabisa.
one term and two term.
Yes.
Nimeona tunafika mpaka mahali sasa tunamkejeli Mungu, ati Mungu hatupendi, ya ndio maana Mungu alichukua Raila.
Na yeye anaishi
Bwana, nakuambia Mungu ana sababu ya kila kitu, na sisi kama Wakristo tunapaswa kuipa jina la Mungu
Yes. Na Waislamu.
heshima
heshima inayofaa na tusidunishe Mungu kwa sababu ya wanasiasa.
Wewe Mtanzania.
kabisa,
Nini Waislamu?
Nikimalizia Bwana Spika, tusifike hapa pia tunazungumziana sisi wenyewe kwa wenyewe ya kwamba wewe una support Ruto na unalala nje, hata wewe una support huyo tu one term na unalala nje.
Hey.
Mbona uishi Karen?
Kama gari
Mbona uishi Karen? You are still here in Eastlands. So siasa imetuweka sisi wenyewe
Youth youth.
tunagombana
tunagombana na tunadharauliana sisi wenyewe kwa wenyewe. Wewe huyo unayempigania anaishi mahali unaishi, yeye jirani yako, anakula kwako, anakula kwa kibanda unayokula, si yeye anakula Karen, chakula yake si inaangaliwa na madaktari.
wo
Wewe unakula madondo kama mimi hapa. Tofauti ni kuwa huenda wewe unaweza afford nyumba ya 2000, mimi naweza afford nyumba ya 1500. We are the same thing.
kabisa,
So usione ya kwamba unaishi kwa nyumba ya 3,000 ya mawe, udharau mwenzako ambaye ni jirani yako hapo, mnaruka na sewage na unaishi kwa nyumba ya anaishi kwa nyumba ya 1500.
mabati
You are all the same. These politicians are dooming you. These politicians are fooling you. That you come here and you tell me, angalia umevaa kiatu ya 200, hata we boxer yako ni ya 50 bob. Na sijaambia watu.
kabisa
Kuna mahali nimekushinda.
Hey, hawa.
Rais wasamee.
So mimi namalizia nikisema ya kwamba tukija hapa tupige siasa komavu, tupige siasa ya inclusive development,
ya kujenga taifa.
Yes.
sio ya kukejeli mwenzako na mnatoshana naye.
Rais kwa sababu.
Asante bwana sana Bwana Spika, nimenena mengi na Mungu awabariki.
Wewe ndio rais kwa sababu.